Shalom mwana wa Mungu, nakupenda sana na nashukuru Mungu tena kunipa nafasi hii. Nataka nizungumze na wewe kwa dakika chache tu namna ya kukomboa muda uliopotea. Unajua muda ni kitu ambacho kinakuja mara moja, muda haurudi nyuma. Yaani hizi dakika napoongea hapa zimepita na hazitakaa kurudi. Mwaka jana imepita na haitarudi. Siku ya jana imepita na haitarudi. Sasa kuna vitu ambavyo ungevifanya jana haukuvifanya na leo vinaweza vikawa uzito kwako. Sasa leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukakomboa muda, yaani vitu ambavyo ungevifanya jana, mwaka jana, miaka 5 zilizopita haukuvifanya na leo vinakuwa uzito sana juu ya maisha yako. Namna gani sasa unaweza ukajipata leo ili mida ambayo ilipotea isiweze kuwa majuto juu ya maisha yako. Mtume Paulo yuko anasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 16 anasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Yaani hatuna muda wa kupoteza, tuna faida kubwa sana ya kukomboa wakati. Sasa nataka nikwambie mambo machache ambayo yatakusaidia kuweza kukomboa muda. Jambo la kwanza ni kwamba acha kulia juu ya jana na juu ya makosa ambayo uliyafanya jana, lakini wekeza nguvu katika kile ambacho unakipata leo. Kosa kubwa ambalo linafanya watu wengi wanafeli katika maisha na watu wengi watakufa bila kufikia destiny yao ni sababu jana wameharibu. Sasa badala ya kuangalia leo kitu gani kiko mbele yake, kitu gani leo naweza kukifanya, kitu gani leo, mlango gani umefunguka mbele yangu leo, ili nisiweze kujutia tena ikifika kesho. Watu wengi wanabakia tu kufikiria ya jana. Jana ilikuwa hivi, jana nilishindwa, jana nilipoteza kazi, jana ndoa iliharibika, jana nilipoteza pesa, jana ilikuwa hivi. Yaani unapoendelea kufikiria ya jana, nikwambie unaharibu maisha yako. Kitu ambacho nakuambia leo ni kwamba wekeza nguvu katika kile ambacho kiko leo. Kama ni masomo ndio iko leo kwenye iko huko shuleni saa hii, wekeza nguvu hapo. Kama ni biashara, wekeza nguvu hapo. Kama ni relation fulani, wekeza nguvu katika kile ambacho Mungu amekupatia leo. Acha kufikiria makosa ambayo uliyafanya jana, sababu namna ya kurekebisha yale makosa ni kwamba wekeza nguvu leo, fanya kwa bidii leo, tumia nguvu leo, yani kuwa serious na kile ambacho umepata nafasi ya kukifanya. Bwana kubariki sana. Jambo la pili litakusaidia kuweza kukomboa muda uliopotea ni kwamba uwekeze sasa nguvu katika mambo ya muhimu kwenye maisha yako. Kwanza inatakiwa ujue kitu gani ni cha maana katika maisha yako, sababu vyote vinaweza kawa vizuri, lakini sio kwamba vyote vizuri ndio vya maana. Lazima ujue kitu cha maana kwenye maisha yako, lazima ujue kitu cha maana kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, cha maana ni kipi? Sasa ukishajua kile cha maana ni kwamba acha kupoteza muda sasa kwa vitu ambavyo havina maana, wekeza nguvu zaidi kwenye kile kitu cha maana. Niseme kwa Kiswahili nyingine, angalia kitu gani inalipa, angalia kitu gani kinalipa, angalia kitu gani kina faida, angalia kitu gani kina manufaa, angalia kitu gani yani hakitakupotezea tena muda. Wekeza nguvu katika kile kitu cha maana. Jambo lingine litakusaidia kuweza kukomboa muda ni kwamba acha kupoteza nguvu kwenye vita au mapambano ambayo hayana maana. Unajua, mara nyingi tunapotezea nguvu, tuna invest, tunapambana, yani tunawekeza energy nyingi sana katika mapambano ambayo yanatuvunja bure, yani hautavuna kitu, hautapata faida fulani. Mfano tu, watu wawili wanagombana, alafu na wewe unaenda kuingilia vita ambavyo havikuhusu, si unapoteza nguvu, unapoteza muda bure. Yani kitu ambacho kitakusaidia kukomboa muda uliopotea ni kwamba acha kupoteza muda katika vita ambavyo havitakusaidia. Pambania vitu vya maana, pambania vitu vya faida, pambania vitu ambavyo unajua kwamba hapa kuna faida. Usipiganie bure. Mtume Paulo anasema unapiga ngumi hewani. Usipige ngumi hewani, pigania vitu ambavyo unajua vina faida kwako. Namna ya kukomboa muda uliopotea ni kwamba jifunze kwa makosa ambayo umewahi kuyafanya.
Yaani makosa yako ya jana ikuwe somo kwako kwa leo ili uweze kufanya tena vizuri. Makosa yako ya jana isiwe sababu ya kuanguka kwako tena leo. Makosa yako ya jana isiwe sababu ya kushindwa kwako tena leo, lakini yale makosa uyatumie kama vile shule, kama vile mtihani ambao umeshaushinda. Kwa hiyo tumia, unajua kwamba hapa nilishindwa sababu nilikuwa nashindwa kutunza pesa. Hapa nilishindwa sababu nilikuwa nashindwa kuheshimia mwanaume. Hapa nilishindwa sababu sikufanya hiki na hiki. Kwa hiyo unachukua vile ambavyo vilifanya kwamba unashindwa, unaongeza sasa nguvu hapo, unajitahidi kufanya vizuri ili yale makosa yako ya jana yasijirudie. Yaani makosa ya jana inaweza ikawa fursa yako leo ili uweze kufanya vizuri. Makosa yani kwenye ulianguka jana ni fursa yako leo, sababu una experience tayari, umeshajua kwamba hapa kuna kona, kwa hiyo nitaikwepa hivi ili niweze kufika huko mbele. Kwa hiyo tumia yale makosa yako ya jana yakusaidie kama somo ili leo uweze kufanya mambo mazuri. Mara nyingi makosa ya jana yanakuwa kama ya kutuzamisha kwenye shimo. Makosa isikuwe kama kitu ambayo itafanya kwamba unaanguka tena zaidi, lakini tumia kosa lako la jana iwe somo ya leo ili kesho yako iwe vizuri zaidi. Kila aliyefanikiwa ni kwamba alishindwa. Yaani definition ya kufanikiwa ni matokeo ya kushindwa sana. Kwa hiyo na wewe ulishindwa jana, lakini tumia ile kushindwa kwako ikufanyikishe leo, ifanye kwamba leo ufaulu tena zaidi na zaidi. Ninaona mafanikio yako wewe mwenye umejifunza kwenye makosa yako ya jana, nimeona mafanikio yako kama utanielewa vizuri. Jambo lingine ambalo litakusaidia kukomboa muda uliopotea ni kwamba focus. Focus. Unajua mimi ni cameraman, wakati unatumia kamera kuna sehemu moja inaitwa focus. Yaani kufocus inakusaidia kuangalia subject yako, inakusaidia kuangalia kile ambacho unataka kuona. Yaani inakusaidia inakufanya kwamba usiangalie vitu ambavyo havina maana. Unawekeza macho yako inakuwa fix kwa kile ambacho ni kwa malengo yako. Mtu ambaye yuko focus, yani haangalii pembeni. Wanasemaga hivi kwamba kelele za chura haziwezi kuzuia ng'ombe kumeza maji, kunywa maji. Kwa hiyo mtu ambaye yuko focus ni kwamba hizi kelele kelele, oh watu walisema, oh vilikuwa hivi, haviwezi kukuzuia kuendelea kufanya ili ufikie malengo yako. Yaani usishindwe sababu ya makelele ya watu, sababu ya jambo fulani. Unajua mimi naelekea sehemu fulani, mimi naenda huku mbele, kama sijafika hapa njiani hakuna kitu kitanizuia. Focus kwa malengo yako, usizuiliwe na kitu chochote. Mtu yoyote asikuzuie, kelele za watu zisikuzuie. Wewe angalia mbele, enda hapa mbele. Sio rahisi, mambo hayataenda kirahisi rahisi, lakini ukiwa focus hakuna kile ambacho kitakuzuia. Kwa hiyo nakutia moyo na ninakutangazia ya kwamba muda uliopotea ukizingatia ya mambo hautajutia tena, itakuwa faida kwako, na ninakuombea kwamba Mungu akufanikishe katika leo yako ili kesho yako iwe vizuri na ile jana haitakuwa tena majuto kwako. Mungu akubariki. Share video hii kwa mtu mmoja, watu wengi sana. Unaweza kuipost kwenye page zako na nitafurahi sana nikisoma comment yako. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. I love you so much.